Matumaini yangu ni mzima wa afya. Mimi naitwa Dylan Mjuba Burudani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Kajenjere TV, channel yako bomba ya burudani ambao umekuwa ukiendelea kufuatilia hapo kila siku. Asante na wewe ambaye kama ni mara yako ya kwanza unaungana na sisi, hakikisha unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza na ya kengele ili pale ambapo sisi tutaachia habari yote itakuwa ni rahisi wewe kukufikia. Nipo na Mr. UK hapa, eh? UK unapajua wewe? Anaitwa Dylan. Nakuaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Kama kaa?
Unyama.
Mr. UK Dylan, majina mawili tofauti haya. Imekuwaje?
Yeah, yote ni majina.
Ya, na yote ni ya kwako.
Ukiona unashindwa kuita Mr. UK unaita Dylan.
Ah.
Yeah.
Hii Mr. UK imekuwaje? Hii UK ina tafsiri gani?
UK ni United States of Kingdom.
Ndio kwenu au?
Yeah, sio kwetu ila ukiingia kwenye ulimwengu wangu upo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Yaani ulimwengu wako ni wa maisha ya huko.
Maisha yangu, mahusiano yangu, yani kila kitu kuhusu mimi. Yani ukinijua mimi ni kama upo United States of Kingdom.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke yule naye ni wa huko huko.
Sio wa huko ila yupo huko.
Yupo UK kumbe. Hongera bwana.
Yeah.
Sasa umekuwa ni content creator wa muda mrefu sana, almost na kufuatilia, naweza nikasema ni mwaka sasa tangu umeanza kufanya content zako. Nataka nifahamu furaha ya kile ambacho unakifanya, lakini pia mtazamo wako baada ya muda fulani utakuwa wapi?
Mimi mtazamo wangu kwanza nafurahia kitu ambacho nakifanya kwa sababu silazimishi kuamka kwenda kukifanya, naamka mwenyewe. Alafu cha pili pia natazama kuwa one of the best content creator in Tanzania.
Okay.
Yeah. Yani tunavyoongelea content creator maana huyo sio comedian, huyo sio actor, ila huyo ana uwezo wa kuandaa ujumbe ambao ni reality na ukamfikia nani? Muhusika. So I'm going to be one of the best content creator in Tanzania.
Sawa sawa. Content zako ambazo unazitengeneza unakuaga unapataga changamoto gani? Kwa sababu umesema haulazimishi kuamka, unaamka mwenyewe, lakini ndani ya kazi hiyo pia kuna changamoto zake. Zipoje?
Changamoto ni baadhi ambazo sisi wenyewe tunakuwa tunazimudu. Changamoto kama labda kukutana na mtu akakukasirikia, mtu ukashoot naye vizuri lakini akagoma kabisa ile content yake isipostiwe, kwa sababu sisi tunashoot reality, ni kitu cha kweli, umeelewa, hatuigizi. Kwa hiyo unaweza kukuta umeshoot na mwenye content ambayo umeshoot akagoma isipostiwe. Hiyo ndio changamoto kubwa. Labda nyingine ni hivyo kukutana na vurugu kwenye tukio. Unaweza ukafanya content lakini mwisho wa siku yule muhusika akakuletea vurugu. Yeah.
Hivi ile Kiredio alivyopigwaga na rafiki yako Kiredio, najua alivyopigwaga ile, ulikuwepo naye au ilikuwaje?
Nilikuwa naye na nilikimbia.
Ah, sasa umemkimbia mwenzio.
Yani unajua mwisho wa siku ukishaona uwezi ukajisaidia ni miguu. Hata kwenye Biblia wameandika miguu itakusaidia. Kwa hiyo mimi nilikimbia.
Baada ya
Na hata kwenye interview zake alisema Mr. UK alikimbia.
kukimbia.
Ya mimi nilikimbia. Nilifanikiwa kukimbia, ndio maana sikuguswa.
Na ukarudi ukamwambia bwana pole.
Pole ndugu yangu, siku nyingine ukiona mtu kama hivi kimbia.
Haujakimbia kwenye show ya mwisho aliyofanya Kiredio na kuanguka stejini. Ilikuwaje? Haukukimbia na hiyo?
Hapana, ile pale ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Unajua ile ilikuwa ni tatizo ambalo limemkuta personal yeye kama yeye, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni mshtuko kwangu kwamba ni nini kinaendelea, afu ukizingatia ni katikati ya show. Umeelewa? Kwa mpaka pale ilibidi niwe na mshtuko mkubwa kwenda kuhakikisha ni nini kimemtokea, kwa kuhangaika kumtoa pale ukumbini, umeelewa, tukisaidiana na management nzima kumpeleka hospitalini. Yeah, lakini tulifanikisha hilo.
Ugonjwa ambao umemwangusha umesema ni mshtuko. Watu wanasema mshtuko, lakini watu wengi wana wasiwasi na kusema kwamba inawezekana Kiredio alitengeneza ile content kwa sababu yeye ni content creator bwana, haiwezekani. Kwa nini aanguke tu ghafla? Ameshafanya show ngapi hajawahi kuanguka, lakini ile kwa nini aanguke? Tushaona mastaa wengi washaanguka, Diamond ashaanguka stejini, Rayvanny ashaanguka. Inawezekana na yeye ametengeneza ili aende mjini. Kuna kweli gani kwenye hilo?
Diamond alishawahi kuanguka kweli, Diamond alianguka stejini na Kiredio ameanguka stejini. Basi wako level moja. Mimi sina cha kusema.
Diamond na Kiredio level moja.
Level sasa si wote wameanguka stejini. Umeelewa? Lakini tunabaki kwenye ukweli kwamba Kiredio alipata shida, alianguka na ilibidi tumsaidie, ni kweli. Na baada ya pale alikuwa hapatikani. Umeelewa? Alikuwa hajaruhusiwa hata kushika simu kwa sababu akiingia mtandaoni kuangalia vitu ambavyo vimepostiwa, watu wanavyoongea vinamuumiza, kitu ambacho wewe hujakifanya afu watu wanakiongelea tofauti. Kwa hiyo ikabidi tumweke asishike simu pembeni hivyo. Yeah.
Au sio? Sasa niambie kuhusu kile kitu ambacho kinakukera mtandaoni. Ikitokea sasa hivi ukaambiwa kitu gani kiondoke mtandaoni, utataka kipi kiondoke?
Niambiwe kitu kiondoke mtandaoni. Mimi vitu vyote yani hapa Tanzania vitu vyote vinavyopostiwa mtandaoni vinanifurahisha.
Nisikudanganye. Yaani hapa Tanzania ukishaona umechoka na akili yako, chukua simu yako, ingia mtandaoni, uta relax. Sasa tukipunguza vitu tutapoteza testi yetu. Unajua sisi wa Tanzania ni wachokozi, utakuta memes, utakuta sijui fulani kamsema fulani, utakuta sijui kwa kina Baba Levo, kina Mwijaku, sijui kina Doto Magari. Yaani vitu ni vingi ambavyo una enjoy mtandaoni. Uwezo ukasema tuvipunguze.
Wengi wamekuwa wakitoa malalamiko juu ya kile ambacho anaendelea kukiposti Mange Kimambi kupitia mtandao wa kijamii.
Yeah.
Wanasema kwamba sio kizuri kile ambacho anakifanya, mpaka katengeneza app ambao watu wanalipia, wanaangalia vile ambavyo vinaendelea huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi trending inaendelea kubwa ni kuhusiana na Aslay na ule dada. Mange anaendelea kukanusha na kusema haiwezekani, sio yule, mimi namjua, na amesema ataachia video siku ya Idi. Haikukeri wewe kuona yale ambayo anaendelea ambayo anafanya Mange, kwa sababu unasema kila kitu kisitolewe, lakini pia kuna mambo ya Lukamba nayo na mwanamke wake anasema ataachia, na haukerekwi na hivyo vitu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja bana. Sisi hapa tunaishi haya maisha, tunapita tu, umeelewa? Ukienda kumwangalia Mange, anafanya maisha yake yapite, wanaenda kwa mfano kama Mange akichukua akaniposti mimi Mange Kimambi, hapo sasa mimi nitakuwa na ugomvi na Mange. Hiyo titi tutatu ni nakufa na Mange. Ameniposti mimi na video zangu, umeelewa? Mimi sina shida na Mange kwa sababu hajaniposti mimi. Mi na enjoy tu. Wenyewe kwani wafanye vile? Kwani warekodi? Atoe tu.
Aachie tu.
Kwa nini?
Kumbe vinakufurahisha.
Yani kwa nini unajua sometimes vinafundisha watu. Unajua nahisi hata baada ya kuwepo Mange na kuwa anafanya hivi vitu watu pia wameongeza umakini. Umeelewa? Kwa sababu ana explode, usifanye kitu hicho. Kwa nini ufanye haya sasa? Yupo mtu kama yule anavichukua na viposti. Usifanye. Mimi sina shida na Mange wala Lukamba hana shida na mimi. Mimi nakuaje na shida na Mange kumposti Lukamba?
Ya nini?
Ya nini mimi? Yaani mimi kwangu hilo naona tu yeye aposti. Tunasubiri mashabiki za Mange tumwangalie kama ni sio sawa, kama tutaona ni uongo kweli, tutaona ni ukweli ni kweli, kwa sababu tayari tupo kwenye hiyo. Unajua dunia sasa hivi bro ni dunia ya attention. Kama huna attention hauwezi ukatengeneza hela, hauwezi ukaonekana mbele ya watu.
Uendi.
So somehow some ways anaweza akawa na hurt familia za wale watu, anaumiza familia zao, lakini that is our, ni mambo yao, kwa nini waliichukua? Umeelewa? Kuna namna tunazidi kuwajua, kuna namna anawaongezea, lakini pia kuna namna anawaumiza. So hizo namna zote zipo na wazichukulie hivyo, kwa sababu kikisha toka inabidi zote zikubali. Hamna namna.
Mnasifika sana kwa kuharibu mahusiano ya watu na kutembea na wake za watu kwenye comment huko.
Wake za watu kivipi?
Maana kwamba nyie content creator mnawashawishi wanawake waondoke kwa wanaume zao waje kwenu.
Usiseme hivyo bro, leo Niffer kaniposti kusema sisi tunatembea na wake za watu utakuwa unakosea.
Sio mimi. Sio mimi, mashabiki zenu.
Utakuwa unakosea. Sisi hatutembei na wake za watu. Na hata kusema kwamba umeona hilo swala la kusema wanatembea na wake za watu? Hapana. Sawa. Ni ile tu watu kutaka kutuwekea sifa chafu. Unajua ukiwa unafanya vizuri sana lazima watu wakutafutie kitu cha kunini. Content creator sasa hivi Tanzania inafanya vizuri. Umeelewa? Yaani ukiangalia content creators wote wa Tanzania sasa hizi wanaenda kwenye level nzuri ya kiuchumi, ya kufanya vizuri ki content. Kwa hiyo watu sasa wanawaza tutawachafua wapi?
Lazima tutafute namna.
Umeelewa? Lazima tuwatafutie namna. Ndio unakuta wanaongea vitu kama hivyo. Yaani hauwezi ukakosa hizo negativity.
Swali la mwisho la kumwambia shabiki yako ambaye anakutazama kupitia Kajenjere ni kipi?
Mimi nataka nimwambie anifuatilie mimi tu, aachane na content creators wote.
Mpaka kiredio.
Kiredio sio shabiki yangu. Mimi nawaambia shabiki zangu.
Kumbe anatengeneza kisha. Hata si umesema ma content creator wote wasifuatilie, ina maana mpaka kiredio, yes, pia content creator.
Mimi nimesema hivi. Anifuatilie, yani shabiki yangu mimi, anifuatilie mimi tu, asifuatilie content creator mwingine yoyote.
Ne, fuatilie wewe tu. Mpaka kiredio.
Sasa Kiredio ameingiaje kwangu mimi?
Au sio? Umemaliza. Wanakupataje mtandaoni?
Mitandaoni wananipata kwa jina la Mr. UK au Dylan Only. Yeah.
Mr. UK au Dylan Only. Mimi naitwa Mjumba Burudani, Dylan DD3, sio Dylan Only, D3. Asante.